Viongozi mwisho, ulimi yetu, ulimi ni kidogo sana, ni kiungo kidogo. Nataka nitoe katika hii Mashujaa Day ujumbe moja tu. Kila kiongozi, uwe kiongozi wa kijiji, chunga ulimi yako sana. Uwe mtu yeyote umepewa nafasi katika uongozi, chunga ulimi yako sana, usije hiyo ulimi inachochea uhasama katika jamii. Watu wachunge. Na mimi nasema hiyo bila hata kumince, yani kuweka tafadhali. Tumegundua kwamba chanzo ya ile vita ilikuwa kule ni jamii ambayo viongozi, kila mtu anaita kiongozi, anaenda kule kando, anasema watu wangu kuje, shika panga, shika bunduki, watu wauane. Ni ujinga. Wacha nieleze nyinyi ukweli, na hatutakubali kama maofisa wa usalama. Na hakika sisi ayo na County Police Commander, simameni. And I want to mention this too, simama hata Macharia. Hakika hao maofisa mnaona wamesimama hapa, nataka nionyeshe ili isikuwe kama ni mchezo. Kuna team wametumwa kutoka Nairobi, wanafanya kazi na hawa. Ole wangu wewe kiongozi, chunga ulimi yako sana. Maana ulimi nimesema ni kidogo na inachoma na itakuchoma wewe mwenyewe. Utabebwa tu kama ni saa 6 ya usiku, ni shauri yako, usinililie, oh county commissioner nimeshikwa, kuna watu wanazunguka kwangu. Wewe ujinga yako wewe bana. Siambie mimi nalala saa hiyo saa 6 na mchana ulipofungua mdomo ulikuwa unafungulia nani? Kwa hivyo hawa muendelee, fanyeni kazi yenu bwana. Tuone kama mkubwa wala mdogo. Sheria inajua mkubwa ana mdogo pia, si ndio? Makofi kwa hao maofisa wa kufanya kazi. Thank you so much. You can take your seats. Mtakubali hao maofisa wafanye kazi yao? So kwa hivyo tunaheshimu viongozi. Nikimalizia, tunaheshimu nyinyi viongozi. You are our leaders. We've come here, tumekuja Tana River kusaidia nyinyi, kuungana na nyinyi. Lakini kupoteza watu 18 kwa siku 3 hivi sababu ya ulimi, hatutasema uzuri hivyo. Kwa hivyo kila mtu, that is why mnaona watu wana record statements. Hata wakubwa, hata tumesema kama wewe ni mfalme, wewe ni king, wewe ni king, wewe ni king. Kama wewe ni mfalme, watu wanauana, sauti yako umefunga ama umeweka kwa cupboard, siku watu wanauana. Wewe ni king, huyu na huyu. Wakati watu wanauana, sauti yako kama mfalme umeficha kwa chini ya kabati, hata wewe utaandika statement. So that wakati watu wanakufa tukiweka kwa kaburi, hata wewe utasimama kotini na wewe utajibu kwa nini hukusimamisha watu wako wasipigane. Tuko pamoja? Na hapa hatutasema polepole, lazima tuseme ingie roho yetu. Na wewe kijana, wewe unatumika bwana. Wale wanakutumia watoto wao wako mbali. Wale watu wanatumia wewe wanaishi mzuri, maisha nzuri. Wewe maisha yako ni ngumu, hata kiatu huna. Na wewe unaelezwa shika panga, shika bunduki, na wewe unashika unaua bila kuuliza. Aibu sana. Kwa hivyo tunasema Mungu atupee nguvu wakati huu ya mashujaa. Poleni kwa yale yalifanyika. Tunapea nyinyi nguvu, tuanze maisha upya na Mungu atufanye mbele ikuwe mzuri, si ndio? Kwa haya mengine machache nasema asante. Mungu apee nyinyi nguvu.